Naam, na najua baridi imetupiga kweli,
I know we are experiencing cold,
na hata huko kuna ndugu zangu wako maeneo kama ya Dar es Salaam, Zanzibar, Pemba.
and my relatives in Dar es Salaam, Zanzibar, and Pemba.
Kuna mmoja hata amenitumia message asubuhi ya leo ananiuliza, jamani, hizo freezer za huko mmefunga?
And one of them asked me this morning, have you turned off those fridge?
Mimi nimemwambia kwamba bado.
And I told him no.
Lakini hii haimaanishi ya kwamba sasa tunayo haki ya kukaa kinyonge ndani ya hekalu la Bwana.
But this one does not guarantee us to stay weekly in the house of God.
Kuna baadhi yetu ambao tumevaa makoti kama mimi hapa.
Some of us have put on our jackets.
Kuna wengine tumevaa zile shuka za Kimasai.
Some have put on Masai shukas.
Kuna wengine amevaa mitandio.
Some have put on scarves.
Sasa mimi nawaongezea,
But I am adding unto you,
hebu tujifunike na vazi la Yesu Kristo.
let's put on the garments of Jesus Christ.
Alafu nitakaposema Bwana Yesu asifiwe na tuseme kwa nguvu amina.
And when I say praise the Lord Jesus, let's shout powerfully saying amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Naam, naam. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ninaomba wale praise team
I would like to ask the praise team
waje hapa mbele, leo tutahubiri pamoja.
to come here, and today we are going to preach together.
Beba kiti chako, njoo nacho.
Take your chair. Come with your chair.
Usiwe na wasiwasi, hakutakuwa na maswali jamani.
We are not going to ask you questions. Just come.
Kwa hiyo njoo.
Just come.
Njoo.
Come.
Wakati wakija,
While they are coming,
naomba nisimulie kisa kimoja.
let me narrate a certain story.
Katika familia moja, tukaeni kwa hapa,
In a certain family,
ambayo ilikuwa ina vijana wanne.
a family of four boys,
Wale vijana
those boys,
walilelewa katika maisha ambayo wote walikuwa wakimfahamu na kumpenda Mungu.
they were raised in a life which they all loved God.
Tuchukueni maiki, tukae nazo maiki zetu.
Please praise him. Just hold on to your microphone.
Sasa katika mazingira yale waliolelewa,
So in that environment,
dhambi kwao ilikuwa kwanza ni aibu.
sin to them was firstly a shame.
Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kusimama mbele ya wenzake na kuambia kwamba nimedanganya
None of them could stand before all of them and tell them that whether he or she has lied
au nimefanya dhambi ya namna fulani.
or I have committed a certain sin.
Kwa hiyo maisha waliokuwa wakiishi siku zote,
So the life which they led always,
Bwana aliwafanya wajihisi ya kwamba walitakiwa kuwa watakatifu katika kila jambo.
they were made to see themselves to be holy always.
Sasa yule kijana wa mwisho maisha, baada ya muda mrefu wa maisha nyumbani, akaenda kusoma.
So the youngest of them went to school,
Akakutana na watu.
and then he met people.
Yeah, hata kwenye Biblia tunasema kulikuwa na watu na kuna wana wa Mungu.
Even in the Bible, we say there were people and there were the sons of God.
Sasa yule alikutana na watu.
So that one made people.
Taratibu akaanza kufundishwa tabia
And gradually they started teaching him
ambazo nyumbani kwao hazikuwepo.
the behaviors which were not behaviors like the one at home.
Akaanza kuwa mlevi,
So he started drinking,
akaanza kuvuta sigara,
he started smoking,
akaanza kuwa na tabia zote ambazo unaweza kuzifahamu kwamba ni tabia ambazo hazitaki katika jamii za Kikristo.
and then he copied all the behaviors that you know that are not in line with godly people.
Na kama tunavyofahamu, elimu inaenda, unaenda shule, baada ya hapo utarudi nyumbani.
And just like you know that you will go to school, but after some time you come back home on holiday.
Amerudi nyumbani,
So he came back home.
tabia imeshajengeka ndani ya moyo wake.
A new behavior has been built in his heart already.
Kwa hiyo akawa kuna wakati anatafuta Nafasi tu,
So he was seeking for an opportunity
anatoka anaenda sehemu,
where he sleep out and go to some place,
anapiga mvinyo safi,
and then he drink,
anavuta sigara zake na anaweka bablish mdomoni, anarudi nyumbani.
he smoke, and then with his bablish on his mouth, he come back home.
Lakini kama tunavyofahamu,
But just like you know,
shetani sio ndugu yako,
the devil is not your brother.
atakutafutia tu nafasi ya kukuaibisha.
He'll just find an angle to shame you.
Siku moja kijana huyu akatoka
So one day, this boy went out,
pamoja na watu wachache ambao walikuwa wameshazoeana,
and a few people whom he has been acquainted to.
akaenda akanywa pamoja nao.
So he went and drank with them.
Sasa wale vijana siku zote walikuwa wanamshauri, aisee, kuna kaka kakitu hapa unaweza nako katumia.
So they always were advising him that there is this little thing you can use it.
Sisi tunaita ugoro.
And we call it that name, we call it Ugoro.
Sasa hiyo siku baada ya ushawishi wa muda mrefu akasema, okay, ngoja nitumie.
And having been convinced after some time, then he tested it.
Kama nimevuta bangi sijapata shida,
If I have smoked the marijuana and I have not gotten any problem,
nimekula sigara sijapata shida,
and I've smoked the cigars and I have not find any problem,
nimekunywa pombe na niko safi na hakuna anayejua.
I've drunk alcohol and I feel okay.
Hebu nipeni kidogo, nipeni kidogo kama mnaamini ni sawa.
Give me a little of it.
Akaonja,
So he tested it.
ikamlewesha,
And then he got drunk.
akazimia.
And then he fainted and he became unconscious.
Baada ya kuzimia, na sasa ndugu wenzake wameanza kuona huyu anaelekea kufa,
After going unconscious, they thought that he was almost dying.
wakambeba wakaenda wakamweka tu mtaani
So they took him and they just left him in the street.
na wakapotea wote,
And then they ran away.
kwamba akifa akiwa mtaani haitakuwa shida kwao.
That if he dies in the street, it's not going to be a problem to them.
Lakini Mungu ni wa upendo.
But God is a loving God.
Msamaria mmoja akapita na kumuona,
One of the Good Samaritan passed by and saw him.
akabidi atoe taarifa kwao, wakaja akamchukua na kumkimbiza hospitali
And he informed their family, and they took him to the hospital
ambako alipata tiba na kupona.
where he was treated and he got better.
Aibu aliyokuwa nayo huyu kijana,
The shame with which he got,
yeye mwenyewe hakuweza kuelezea.
he himself could not explain.
Anapokuwa akiulizwa ni nini kilikutokea,
When he was asked what happened,
mwanzoni akasema nilipigwa.
in the first place he said that they beat me.
Sasa wakamwambia mbona hauna jeraha lolote?
But they asked him, you don't have any scar.
Akajiangalia yeye mwenyewe, kweli ana jeraha.
And so he looked unto himself and he does not have any wound.
Machozi yakamtoka,
Then he cried.
majuto.
And then he cried.
Praise team, naomba tuimbe wimbo namba 188.
Let's sing song number 188 from Swahili Hymn Book.
Tutaimba beti moja.
We shall sing one stanza.
Naomba tuimbe vizuri tafadhali.
Please, let's go into it better.
Wimbi la damu ya Yesu linatutakasa, aliumia kusudi tupate uzima.
Ni wimbo ambao kijana yule aliufikiria na akaanza kuimba katika majonzi yake.
Is the song that the boy contemplated about and he started thinking.
Wakati ambapo shetani anapowaibisha wengi kati yetu,
While the devil is shaming many amongst us,
wanakimbilia kujinyonga,
some are running, are taking it a point to commit suicide.
wanakimbilia kuwa waraibu kwa sababu ya kuficha aibu.
Some are going to become, they are going to become,
Yeye alikumbuka wimbi la damu ya Yesu,
but he remembered the wave of the blood of Jesus.
na baada ya kukumbuka damu ile
And after remembering his blood,
akafanya toba iliyo kweli
he conducted a true, a genuine repentance.
na akaacha makosa yake.
And then he stopped his doings.
Somo letu la leo linasema
Our lesson of today
mchana hauishi.
is there is no night there.
Tuombe.
Shall we pray?
Mwenyezi Mungu Baba mkuu,
Almighty God and our Father,
tunakuja mbele zako tukiomba uweze kutufundisha.
we come before you asking you to teach us.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaguse moyo wa kila mmoja wetu
We ask your Holy Spirit to touch the heart of every one of us,
ili dhambi ikatoke ndani yetu.
so that sin may cease and come out of us.
Tunaomba tukiamini katika jina la mwanao Yesu Kristo.
We pray this believing in your Son, Jesus Christ.
Amina.
Amen.
Katika kitabu cha Luka 15 fungu la 11 ukiendelea mpaka 32,
In the book of St. Luke chapter 15 verse 11,
kuna kisa maarufu cha mwana mpotevu.
there is a familiar story of a prodigal son.
Nitasoma kuanzia fungu la kwanza mpaka lile fungu la 18 kwa taratibu. Naomba mmoja
I'll read that verse from verse 1 to verse 18.
kati yetu hapa praise team anaweza akatusomea fungu la kwanza mpaka fungu la 13, tuishie 13 kwanza.
Let's begin from verse 1 to verse 13.
Aliyepata?
Luka 15.
Luka 15 kuanzia fungu la 11.
Begin from verse 11.
Luka 15 kuanzia mstari wa 11 mpaka 13 inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Ndiyo. Naam. Naam.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Naam.
Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Aha. Vijana wawili,
Two sons,
mkubwa na mdogo.
the elder and the younger.
Mdogo anamwambia baba yake,
The younger is telling his father,
Biblia haituambii kama baba yake alikuwa tayari amezeeka sana kiasi kwamba alikuwa yuko tayari kuwagawia urithi,
and the Bible does not explain whether the father was too old to decide to give them the inheritance.
lakini anaomba nipatie cha kwangu,
But the younger is asking that, give me that part that is mine,
alafu mimi nitajua ninachohitaji kukifanya nacho.
and I will know what I want to do with it.
Na baba akaona isiwe shida,
And then the father thought that it's not a matter.
akagawia mkubwa, chukua cha kwako,
And he divided and he said, okay, the elder take your portion,
na mdogo chukua cha kwako.
and the younger take yours.
Baada ya hapo, yawezekana yule kijana alikuwa na mawazo mazuri tu ya kimaendeleo
Thereafter, probably that boy had good business ideas.
kwamba inawezekana hapa nyumbani kwetu
That probably here at home, we are animal keepers.
sisi ni wafugaji, lakini nikitoka nikienda sehemu fulani
But if I go out there to a certain place
na nikafanya biashara vizuri,
and conduct business there,
ninaweza nikawa mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana.
I may be one of the greatest businessmen.
Lakini sasa alipotoka
But when he went out, then he met people.
akakutana na watu, na watu wakamfundisha vitu.
And those people, they taught him things.
Hapo ndipo akagundua ya kwamba kuna uasherati.
It's then that he discovered that there is covetousness.
Katika kitabu cha Mithali 29 fungu la 3,
In the book of Proverbs chapter 19 verse 13,
naomba niisome.
I would like to read.
Mithali 29 fungu la 3
Proverbs chapter 29 verse 23,
linasema, apendaye hekima
and it says that
29 fungu la 3 Methali.
29 verse 3.
Apendaye hekima humfurahisha babaye,
Whoever loves wisdom makes his father rejoice,
bali ashikamanaye na makahaba
but a companion of harlots wastes his wealth.
hutapanya mali. Huyo kijana nadhani hakuwa amesoma hili fungu.
I think this boy had not read this verse.
Sasa alipoenda akakutana nao,
So when he went away, he met with them, and he made companion with them.
akashikamana nao, na kama tunavyofahamu neno la Mungu halikosewi.
And just like you know, the word of God is never wrong.
Nitatoa mfano. Kuna siku moja nilikuwa nikisikiliza kituo fulani cha redio.
One day I was following a certain radio broadcast,
Wakaweka mada mezani ya kwamba
and they were having a discussion
ni kitu gani duniani ambacho kinafilisi mwanaume kwa haraka zaidi.
that what is it that makes many men bankrupt quickly?
Mmoja akasema pombe.
And one said alcohol.
Akasema mwanaume mlevi kufilisika itakuwa rahisi sana.
And he said that a drinking man can easily go broke.
Nikasema ni kweli.
And I said, yes, it's correct.
Lakini kuna mmoja
But there is one who said
akasema wanawake wanamfilisi mwanaume kwa haraka zaidi.
that the women can easily make a man bankrupt quickly.
Na akakubaliana na mwenzake kwamba kweli pombe inaweza ikamfilisi mwanaume
And he agreed with the other man that yes, alcohol can make one bankrupt.
na starehe zinaweza zikamfilisi mwanaume,
And of course, lust can also do the same.
lakini wanawake
But the women
watamfilisi kwa haraka.
will do it quickly.
Nikajiuliza, huyu mtangazaji amesoma Mithali 29 fungu la 3 ama ni uzoefu wake?
And then I asked as to whether this person had read the book of Proverbs chapter 29 verse 3.
Akatolea mfano akasema kwamba yeye ni mlevi
And he gave an example that he drinks, and he drinks a lot.
na analewa vizuri na anakubali kwamba pombe inamfanya anarudi nyuma kimaisha,
And he know that alcohol is backsliding him, his development.
lakini hajawahi kunywa pombe ya 800,000.
But he has never drank any alcohol of 800,000 shillings.
Maisha yake yote hajawahi kunywa pombe za 800,000.
Throughout his entire life, he has not drank that much.
Hajawahi kunywa pombe za milioni 2.
He has not drank 2 million alcohol.
Lakini akatolea mfano kwamba
But he gave an example
kuna siku akiwa amelewa
that one day when he was drunk,
akawaka tamaa kwa mwanamke mmoja,
he lusted over a certain woman.
akachukua namba zake
And he took her number, and they started chatting.
na wakaanza kuwasiliana. Siku anayomwambia mwanamke naomba tukutane,
And then the day they agreed to meet,
yule mwanamke akamwambia naomba unitumie nauli,
that lady asked him to send her bus fare,
nitumie pesa ya kununua nguo
and to send her money to buy clothes
na hela ya tahadhari.
and an emergency money.
Akapiga hesabu zake kichwani haraka haraka, akasema okay, sawa, labda hapa ni 100,000.
So he calculated on the table that probably it's like 100,000.
Akapata kiburi, akamuuliza nitume shilingi ngapi?
And then he asked her, how much should I send?
Yule mwanamke akamwambia ukiwa na hela hata kama 950,000 haina shida.
And then the lady asked him that if you truly have money, even 9.5 lakhs is okay.
Anakuambia kwamba
And he said that
hata akumbuki namba ya mwisho ya ile namba inaishia ngapi mpaka sasa.
he does not even remember the last number of this lady, but he ran
Alikimbia na hakugeuka nyuma.
and he did not look back again.
Sasa huyu kijana yeye akaenda akacheza na washerati,
So this young man, he went and lusted,
akaenda akafurahia starehe.
and he enjoyed.
Ukisoma katika fungu la 14,
And if you read in verse 14, then he became bankrupt.
pesa ikaisha. Naomba utusomee.
Please read for us.
Luka 15:14.
Ndiyo.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Alipomaliza vyote,
njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
ndiyo. Naye
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Ndiyo. Sasa ametumia,
He has spent,
aliyeomba 950,000 alimtumia,
whoever asked for 9.5 lakhs, he sent to that one.
aliyeomba milioni 1 alimpa,
Whoever asked for 1 million, he sent.
aliyeomba nyumba alijengewa,
Whoever wanted a house, he built for her.
aliyeomba mtaji alipewa,
Whoever wanted capital was given.
pesa zikaisha.
And then all the money were finished.
Na shetani alivyo sasa wa ajabu,
And how the devil always acts.
siku zote anakutafutia tu sehemu ya kukuaibisha.
He always seek to shame you.
Yaani shetani
That the devil is a friend.
ni rafiki. Tutakaa wote, tutapiga story,
You'll sit with him and story.
tutashughulikia namna gani tutafanikiwa kimaisha,
You'll talk about how you can succeed in life.
na atakupa hata mbinu
And he'll give you even methods
ambazo zitakusaidia namna gani uweze kufanikiwa.
to help you succeed.
Lakini lengo lake ni moja tu,
But his is one intention.
utakapofika juu
When you have risen higher,
akuaibishe ukiwa katika hatua ambayo huwezi ukarudi nyuma.
to shame you when you are at the point that you cannot go back.
Wengi katika jamii zetu tumewaona
Many of us in our society, we have seen that when they rise higher
wanapofika juu na wakaaibishwa na shetani kwa namna mbalimbali,
and have been ashamed by Satan in many ways, probably even by being caught in the act, or even by going bankrupt,
labda kwa kufumaniwa, labda kwa kufilisika, au labda kwa njia namna mbalimbali ambazo yeye mwenyewe ameamua shetani,
or by whatever the ways that Satan designs,
wanaamua kuchukua njia mbaya.
they always take a very bad solution.
Wengi wanaamua kwenda kujiua,
Some commit suicide.
wengi wanaamua kwenda kujinyonga.
Some ending their lives.
Sasa sisi tunakuja na mifano miwili tu hapa ya mwana mpotevu
Here I have come to you with two examples of the prodigal son
na kijana ambaye tumesoma, nimewasimulia habari yake,
and the boy whom I have narrated the story,
ambaye nataka kupitia simulizi hizi
whom I want through this story,
tutambue ya kwamba haijalishi shetani anatubembeleza namna gani,
we should understand that no matter how the devil entices us,
haijalishi namna gani anatupetipeti,
it doesn't matter how much he pampers us.
mbele ameweka shimo kubwa
Ahead of us is a very big, very deep pit, which when we reach there,
ambalo tutakapolifikia hakutakuwa na kutazama kulia wala kushoto.
there'll be no turning left or the right.
Atakutazama we mwenyewe machoni
He'll look unto you straight in the eyes, and he will tell you that you are alone and you are wrong,
na atakwambia ya kwamba uko peke yako na umekosea na hakuna atakaye kutazama tena,
and no one is going to take care of you.
hakuna atakaye kupenda tena.
No one is going to love you again.
Jimalize.
Finish yourself.
Sasa kwa nini ufikie katika aibu?
Why should you reach that point?
Kwa nini unatamani ufike katika hatua ya kuvuliwa nguo na shetani?
Why do you want to reach a point when you are resurrected, you are with the devil?
Kwa nini unaamua kujikumbatia katika kunungunungu ambaye amelaza miba yake?
Why do you want to hold on to this?
Siku moja tu atajitanua
That one day when he squeezes himself
na akakuchoma na ile miba,
and finish you with his son,
dunia nzima iweze kutambua dhambi yako
the whole world to not to recognize your sin
na wakutazame kwa kuite kwa jina la hiyo dhambi,
and to look at you and call you by the name of that sin
na wakuangalie na wewe mwenyewe ujitazame kwa aibu.
and to look unto yourself shamefully.
Bwana anasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 5,
The Lord is saying in the book of Thessalonians chapter number 5 verse 5,
sisi atakayepata anaweza akasoma.
whoever reaches there may read.
Bwana anasema ya kwamba sisi sio wana wa giza.
The Lord is saying that we are not sons of the darkness.
Sisi hatuhitaji kufanya mambo yetu katika giza.
We ought not to do our activities in the dark.
Sisi hatutakiwi kuishi kwa kujifanya kwamba sisi hatuone, tuna vitu ambavyo hatutaki watu wavione.
We don't need to live a life where we hide some of the things, some of the behaviors.
Shetani anakuambia kwamba
Satan is telling you that
fanya, hakikisha mtu asijue.
Do it and make sure no one sees.
Mungu anasema
God is saying,
fanya kila kitu chako ili watu wengine wajifunze kupitia wewe.
do all things so that other people may learn from you.
Sasa shetani anakuweka gizani
So the devil is squeezing you to the darkness.
na kisha baadaye atakuwashia taa
And then he will light up a light so that it may be shed on you
ikumulike, ikuache wazi mbele ya ulimwengu.
to put you open to the world.
Na kwa sababu ulikuwa unafanya kitu cha ajabu,
And because you are doing something worried, to make a tough decisions.
ufanye maamuzi magumu. Hebu tusome fungu letu kuu Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 5.
Let's read this key text, the book of Thessalonians chapter 5, verse 5, First Thessalonians.
Aliyepata?
Nasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza.
Ndiyo. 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 Sisi si wa usiku wala wa giza. Mimi nitaongezea sio wa kificho.
We are not of the night nor of the darkness. That is to say, we are not people who need to be hidden.
Sasa nikuulize ndugu yangu unayenitazama au tulioko hapa kanisani,
So let me ask you, my brother who is watching me and you who are here, and don't answer me.
na usinijibu hili swali. Una uhakika ya kwamba zile salamu ambazo unapokea za heshima,
Down. The respectful greetings that you receive.
ukikutana na watu wanakuita mheshimiwa,
When you meet people, they call you honorable.
ukikutana na watu wanakuita mtumishi,
When you meet people, they call you servant of God.
labda ni kwa sababu tu hawaifahamu.
Probably it's because they do not know.
Nitawapa kisa kimoja
I'll give you a story.
ya hii ni story maarufu sana kule kwetu.
This is a familiar story in our home place.
Ni story ya Kabibi, Kibibi.
It's a story of a certain old woman.
Kibibi is Kibibi name.
The name of the person is Kibibi, sorry.
Ni jina la ni Kibibi
It's this Kibibi
aliishi,
lived
alifugwa
and he was imprisoned
na mama mmoja,
with a certain woman,
mama ambaye alikuwa ni mtakatifu. Nadhani naelewa tukisema mtakatifu.
a woman who was a holy woman. I guess you understand.
Mama aliyewahi saa 2 asubuhi katika ibada,
The woman who would go to church early in the morning
anafuta viti endapo kama mashemasi wamesahau.
and clean the chairs if the ushers have forgotten somehow.
Kichwani alifunga kiremba chake safi
She had put on her head a very good linen
na gauni refu la kitenge.
and a very long dress.
Mkononi alishika kitabu cha nyimbo, lesoni na Biblia.
And on her hand, the Bible, the Sabbath school lesson guide, and the songbook.
Na kuna wakati hata kitabu cha Roho ya Unabii hakikukosekana katika mkono wake.
And sometimes she did not even lack a Spirit of Prophet book.
Na alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakiambia washiriki kwamba tusiweke vitu kwenye Biblia, watu watajuaje kwamba tunaenda kanisani?
And she was one of those who would tell people, do not put the Bible inside something, just carry it plainly for other people to see.
Nyimbo za Kristo hazikuisha mdomoni mwa yule mama,
She used it to sing always Christ in songs.
lakini alikuwa na siri yake.
But she had a secret.
Siku moja akiwa anaenda kanisani,
One day while she was going to church,
wajukuu zake walibaki nyumbani.
her grandsons remained at home.
Akamwambia yule mkubwa,
And she had told the eldest
ninawahi kanisani,
that I'm making it early to the church.
Kibibi hajala bado.
Kibibi has not eaten.
Sasa nahakikisha ya kwamba unakoroga uji wa kutosha
Make sure that you make enough porridge and you feed him.
na unamnywesha, na unajua asipokula ataleta shida.
And you know, if he does not eat, he will bring trouble.
Kijana akakubali
So he agreed,
na mama akaenda kanisani,
and then she left for the church.
na alikuwa anatoa huduma katika shule ya Sabato.
And she was presenting at the Sabbath school.
Kijana, kama tunavyojua habari za vijana wetu nyumbani,
That boy who remained at home,
bibi ameshaondoka,
Bibi has already gone to the church.
sasa ni zamu yetu kufurahia hapa nyumbani.
And he said that it's our turn now to be happy here.
Akabandika uji na akaendelea kucheza.
So he put porridge on the stove and began playing.
Uji ulipoiva vizuri
And when porridge was ready,
na michezo imenoga,
and the games have become so sweet,
mdogo wake akamwambia, kaka, uji umeiva, kampatie kibibi.
then the youngest said, "Brother, porridge is ready. Go and feed Kibibi."
Akachukua akaweka kwenye ndoo,
And so he poured it into the bucket, and he ran inside.
kakimbia ndani. Ule uji ulitakiwa upoozwe,
And he was supposed to cool that porridge,
lakini kwa sababu ya kutamani awai michezo
but because he wanted to go back quickly to the games, he cooled it.
akapoza tu kidogo,
He tried cooling it just a little,
na akaingia katika chumba cha kibibi,
and entered in the room of Kibibi.
kakuta kibibi ameachama mdomo kwa sababu ya njaa,
And he found Kibibi mouth open because of hunger.
akamwaga
And he poured that porridge.
uji ukamuunguza kibibi.
And the porridge burnt Kibibi.
Kibibi akapiga piga miguu na mkia wake,
And then Kibibi stepped his feet down and his tail and died.
akafa. Mlangoni amesimama kijana kibibi, mjukuu mdogo,
And at the door is standing the youngest of the grandchildren and looked unto his brother and he smiled.
akamtazama kaka yake akatabasamu, akasema, kumbe humjui bibi.
And he said, I see you don't know our grandmother so well.
Akatoka mbio,
So he ran.
nyuma yake kakake anamkimbiza ili asiseme,
Behind him, his brother is chasing him so that he may not go and speak.
na yeye anaongeza kasi
But he ran even faster until he arrived at the church.
mpaka kanisani. Kwenye mlango wa kanisa nyuma, bibi yuko mbele.
At the church of the door, and the grandmother is in front.
Akasema kwa Kijita,
And he said in Jita language,
kaka, kibibi afa, bibi, kibibi amekufa,
and he said like that, that grandmother, Kibibi has died.
kibibi amekufa.
Kibibi has died.
Kakaka akafika akamshika,
And his brother ran and grabbed him and ran with him quickly.
kaondoka naye mbio mbio. Bibi nyuma kapata tunasema mshawasha,
And then the grandmother was shocked.
katoka,
And she ran, she went out also.
hajaaga yeyote hapa nyuma.
And she did not ask, she did not inform anyone.
Kila mshiriki yuko katika taharuki,
So every church member is wondering that funeral again.
jamani, kuna msiba tena, sasa inakuwaje?
What's happening?
Mashemasi wakaitana haraka haraka, jamani, mtumishi wa Bwana amefiwa,
So the deacons called each other and they started talking that the daughter of God has lost someone.
twendeni kwake. Bibi yuko mbio anaenda nyumbani,
So they went to her house while she's also running toward her home.
mbele vijana wanakimbia,
In front of her are the grandchildren running,
nyuma mashemasi wako mbio.
and behind her is the church deacons.
Moyoni mashemasi wanasema yawezekana ni watoto tu wameona ni mtu amepata ajali amezimia, tuwahi tumsaidie.
And the deacons are saying, probably just someone has fainted. Let's go and help them.
Kila mtu yuko mbio.
So everyone is running.
Baada ya kufika nyumbani kwa bibi,
When they arrived at the house of the lady,
bibi yuko ndani amejifungia.
the lady went inside and locked herself.
Washemasi wanapiga mlango, bibi tufungulie,
And then the deacons were knocking at the door, just open for us.
tufungulie tukusaidie.
Open for us, we may help.
Naye anasema hapana, sitaki,
And she was saying, no, I don't want.
sitaki, nendeni, nendeni, niko sawa.
I don't want any help. Just go, I am okay.
Mashemasi wanasema tunawezaje kumwacha mtu ambaye amepata msiba?
And then the deacons were like, how can we leave this person who has lost someone?
Huu sio Ukristo, huu sio Ukristo kabisa.
That is not Christianity. That's not genuine Christianity.
Wakasema labda amepata tu ni mshtuko,
And they said, probably it is just a shock.
kwa hiyo ana wasiwasi, ajui afanye nini hapo ndani.
So she just doesn't know what to do in there.
Mwanaume mmoja akiwa na nguvu zake za kutosha
One man, with all his might,
akatazama ule mlango akasema, mlango wa nyumba unavunjwa.
he looked at the door and he said, this easy door.
Karudi nyuma, akaingia na mlango.
He went back some steps. And then he came and broke the door and entered inside.
Mlango umefunguka, mwanaume amekaa juu ya kibibi.
The door is open now.
And then the man,
Yaani kapitiliza moja kwa moja akaenda kaanguka juu ya kibibi.
then he entered it and straight away he fell onto Kibibi.
Shujaa akatazama kibibi ni mamba.
And then he looked onto Kibibi and Kibibi is a crocodile.
Toka mbio sana.
He ran so quickly.
Akakimbia.
He ran so quickly.
Mashemasi nyuma wanakimbia.
And then the deacons are behind him running.
Kila mmoja hataki kuamini alichokiona kule.
Everyone does not believe what he saw.
Siri yako wewe ni nini?
What is your secret?
Kibibi wako wewe ni nani moyoni mwako?
Who is your kibibi in your heart?
Kibibi gani unayemficha?
What is the kibibi that you are hiding?
Ambaye uko tayari hata kama ukifa
Whom you are not even ready that even if you die,
ufe naye moyoni mwako.
to die with that kibibi in your heart.
Yesu anasema, nipatie kibibi wako.
Jesus says, give me your kibibi.
Nipatie kibibi wako mimi, na mimi nitamshughulikia.
Give me your kibibi, and I will deal with him.
Kitabu cha Methali 28 fungu la 13, Yesu anasema
In the book of Isaiah, in the book of Proverbs chapter 28,
kwamba afichaye dhambi
the Bible says that whoever conceals his sins will not be healed.
hatoweza kupona. Sasa Yesu anapokuwa akituambia kwamba nitazame
So when Jesus tells you that look at me
na ukanikabidhi kibibi wako,
and commit that kibibi of yours unto me, and also
na kisha mimi nitashughulika naye.
I shall deal with him.
Isaya 1 fungu la 18,
And the book of Isaiah chapter 1 verse 18.
Biblia inakuambia kwamba haijalishi dhambi zako ni nyekundu kiasi gani,
The Bible says that it doesn't matter how red your sins may be,
yeye atazisafisha.
he shall cleanse them.
Hebu tuimbe ule wimbo wetu mkuu, wimbo namba 182.
Let's sing that number 182 from Swahili Hymn Books.
Wakati ambapo kila mmoja moyoni mwake anatamani kuuona ule ufalme.
While everyone in his or her heart is yearning to gain that kingdom,
Atakapokuwa akiuona ule ufalme katika nafsi yake
when he shall see that kingdom in his heart and remember of his sin,
na kukumbuka dhambi yake, aweze kuchagua kati ya haya mawili: umtunze kibibi moyoni mwako,
to choose one of the two, to keep on keeping kibibi in your heart, oh,
au uamue kumpatia Kristo kibibi wako
or to decide to commit your kibibi unto Jesus,
atakayembadilisha na kukufanya wewe kuwa mweupe,
who will change him and make you white,
na ambaye atakufanya wewe uweze kurithi ufalme ule.
who is able to make you inherit that kingdom.
Mpiga piano, naomba utupatie uanze wimbo namba 182.
Pianist, can you lead us through that number 182 from our Swahili books?
Ndugu Freddy.
Brother Freddy?
Naam, unaweza ukaanza kupiga hapo na mpiga piano. Wimbo namba 182.
Song number 182.
Tuimbe huku tukitafakari.
Let's sing while contemplating.
Mji mzuri hatutaenda tukiwa na giza.
There will be no darkness.
Katika mji huu hatutaenda tukiwa na siri moyoni mwetu.
In that city we shall not go with a secret in our hearts.
Katika mji huu kila mmoja atakuwa weupe.
In this city everyone shall be white.
Sasa kwa nini tusiamue kuziacha dhambi zetu na sisi tukasimama?
Why don't we do away with our sins?
Hebu kila mmoja kati yetu ambaye yuko tayari kuiacha ile dhambi,
Let everyone who is willing to forfeit that sin,
ili aweze kufutwa machozi yake
so that his or her tears may be wiped away,
na akaweze kurithi mji ule mkuu,
be able to inherit that great city.
asimame pamoja nami.
Let him or her stand with me
Yeyote yule ambaye yuko tayari ataongea na Mungu wake,
and talk to his God,
Amwambie siri yake,
And tell him of his secret.
amwambie dhambi zake,
To tell him of his sins.
kama anaposema katika kitabu cha Zaburi 103 katika fungu la 12
Just like is in the book of Psalms chapter number 103 verse 12.
kwamba tutakapokuwa tumeamua
That when we have decided
kuzitenga dhambi na miili yetu,
to separate our sin from ourselves,
yeye ataziona dhambi zetu kama zilikuwa mbali sana na sisi,
he shall consider our sins to be like they have been far away from us.
kama ambavyo kaskazini ilivyo mbali na kusini,
Just like east is from the west, and as the west is far from the east,
mbali na mashariki. Upendo wa Mungu kwetu ni mkubwa sana,
the love of God is far greater unto us.
na yuko tayari kutusamehe dhambi zetu zote.
And he is willing to forgive our sins.
Basi tufumbe macho tuweze kuomba.
Let's close our eyes for a word of prayer.
Baba Mungu Mwenyezi Mkuu,
Our Father, Almighty God,
tumekuwa na siri nyingi sana katika mioyo yetu,
we have had many secrets in our hearts.
siri ambazo hatuwezi kuambia hata wazazi wetu,
The secrets with which we cannot even tell our parents.
hatuwezi kuambia wake zetu au waume zetu,
We cannot tell our husbands and wives.
hatuwezi kuambia watoto wetu,
We cannot tell our children.
na wakati mwingine hata hatuwezi kuzisema kwa rafiki zetu.
And sometimes we cannot even tell our friends.
Tunaomba ukatupatie ujasiri wa kuzisema siri hizi mbele zako.
We ask you to give us confidence to speak those secrets before you.
Naomba ukatusikilize tutakapozisema siri hizi mbele zako,
And hearken unto us as we'll be revealing them before you.
na zaidi ya yote ukatusaidie tuweze kutoka katika vifungo vya siri hizi,
And furthermore, you may help us that we may do away with the shackles of these secrets,
ili kupitia vifungo hivi ambavyo unaenda kuvifungua Baba,
so that through the shackles with which you are going to break,
tuweze kuwa nuru katika ulimwengu huu,
we may become a light unto this world,
tuweze kuangaza katika ulimwengu huu,
to enlighten this world.
kama ambavyo wewe unatuhitaji sisi tuwe mwangaza wa ulimwengu na tuliondoe giza lililotapakaa katika ulimwengu.
Just like you would have us to be the light of this world and do away with the darkness therein.
Wewe uliye mkuu na kiongozi wa kila jambo,
You who is the great leader of everything.
wewe ambaye mwanao Yesu Kristo alivunja minyororo ya mwovu Ibilisi,
You whose son Jesus broke the shackles of the evil one.
tunaomba ukatusafishe,
We pray that you cleanse us and to purify us
ukatutakase, ukatuweze kutuweka kuwa imara, na ukatujaze nguvu
and make us strong and fill us with that power
ya kuitangaza injili yako katika mataifa.
to proclaim your gospel to the nations.
Maisha yetu tunayaweka mikononi mwako,
We commit our lives unto your hands,
tukiamini ya kwamba utasimama na kutuongoza
believing that you will stand and guide us and bless us and cleanse us,
na utatubariki na kututakasa hata wakati utakaporejea tuweze kuona mji ule mzuri uliouandaa kwa ajili yetu.
even until the time when you come back, so that we may see that beautiful city which you have prepared for us.
Tunaomba tukiamini katika jina la mwanao Yesu Kristo.
We pray this believing in the name of your Son, Jesus Christ.
Amina.
Amen.
Tubarikiweni.
May we be blessed.